Kwamba nchi hii ina sheria mbili. Sheria moja ya ardhi ambayo inatumika sana mijini na sheria ya ardhi ya vijiji. Huko nyuma kabla ya uhuru tulikuwa na sheria mbili. Moja ilikuwa inasema ni sheria ya ardhi ya wenyeji. Wenyeji kwa sisi ndio. Maana wale waliotunga walikuwa wageni. Alafu kulikuwa na sheria ya wazungu inaitwa freehold, ambayo ukipewa ardhi hapa Dodoma, ulime usilime, inakuwa ya kwako milele. Na ukitaka unaweza kukodisha kampuni za uchafu zilete uchafu kwenye ardhi yako, wao wanakulipa fidia kwa kutunza uchafu. Ilikuwepo sheria. Tulifuta sheria ya freehold mwaka 62 na baadaye tumetunga sheria ya ardhi ya vijiji. Lakini sheria zile, hasa ile ya ardhi ya vijiji, inazuia ardhi ya vijiji isiwe bidhaa ya kununua na kuuza. Maana ukifanya ardhi iwe bidhaa ya kununua na kuuza, kuna watu watakosa ardhi Tanzania. Watakuwa wanalala kwenye penu za nyumba. Wako ukienda India utawakuta, nenda uone. Maana ukiuza ardhi, wako wenye uwezo wa kuinunua yote. Wasioweza kuinunua watakuwa hata hawana pa kukanyaga. Unakanyaga wapi kwenye ardhi ya watu wengine? Unakanyaga wapi? Ukitaka kujenga kibanda wanakuuliza wewe una shilingi ngapi ya kununua ardhi. Kwa hiyo wasionacho watakuwa hawana kitu kabisa na matumaini hayapo. Nataka kutumia nafasi hii kuambia Watanzania na wanachama wa CCM, swala la ardhi na haki ya Watanzania kuwa na ardhi, kwa sababu ndio msingi wa maisha yao, ni sera ya msingi ya Chama cha Mapinduzi. Wako watu wajanja janja. Sheria ile inasema ukitaka ardhi ya kijiji zaidi ya eka 25 mpaka wanakijiji wakutane, waandike muhtasari, waseme tumekubali uchukue eka 1000. Lakini hata wakiandika haujaipata mpaka uende halmashauri ya wilaya, mpaka uende kwa waziri wa ardhi, na mpaka faili ifike kwa rais ndiye asaini. Watu wana ardhi huko vijijini wamechukua, hawana signature ya rais, hawa ni wavamizi. Tunaiomba Wizara ya Ardhi, na ina kada mashuhuri anaitwa Ndejembi. Kwa hiyo nataka kuiambia Wizara ya Ardhi ikague ardhi iliyoporwa ya vijiji kinyume cha sheria irudi kwa wanakijiji. Pana kupora. Maana tatizo la rushwa duniani ndio hilo. Unapora, unahararisha kwa rushwa. Unaenda kwa watu wa ardhi unasema mimi ndio fulani, ardhi hii na miniti ni hii, miniti unaweka mpaka waliokufa, kumbe unasema walihudhuria, kumbe walishakufa. Tunasema hiyo ndio msingi wa maendeleo na ndio msingi, sera ya msingi ya CCM, kwamba watu wote wawe na haki juu ya ardhi bila kujali kipato chao.